Kagere pamoja na nani na Emmanuel Okwi, kuna kipindi waliprove hivyo, lakini pia hata kwa wazawa kwenye upande mwingine wa pili, kuna wakati Simon Epigodi Msuva alikuwa anaanza, umenielewa? Frank Simon Epigodi Msuva katikati ya Mr. Tambwe, umenielewa? Kwingine huku ulikuwa unakuta anaweza katokea hata Donald Ngoma. By that time Yanga iko kwenye prime time hiyo, umenielewa? Na watu wakawazidi kufanya nini? Kupewa nafasi hata katika eneo la defense before kustaafu. Nadir Haroub Cannavaro ilikuwa ni kupiga huwa garagaza, Nadir anafanya nini? Anaanza, japokuwa kuna watu walikuja pale kina Vincent Bossou, umenielewa, wamekuja na kuondoka. Kuna kipindi fulani kina Mnyamani, umenielewa, Juma Abdul walikuwa na katika maeneo yao walishaonyesha ubora wao, kuna wakati wakawa wanaanza. Kwa hiyo kiujumla, kwa wazawa kupewa nafasi, umenielewa, na wageni kupewa nafasi linategemeana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na umeonyesha kiwango gani, umenielewa. Ukipewa nafasi ukaprove, basi obvious umeweza kufanya nini, umeweza kuichukua namba.
Usipoprove wa kigeni ataendelea
Wa kigeni akija pale akionyesha uwezo, maana yake nini? Hivi vilabu vinahitaji matokeo zaidi, havina muda wa kumsubiri mtu, umenielewa? Hii sio Dodoma Jiji, hivi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga sio Dodoma Jiji, umenielewa? Sio Mtibwa Sugar, maana yake utapewa nafasi ya kukua na kukua tena, lakini vilabu vingine hivi vikubwa viwili vya Kariakoo havina muda wa kukusubiri. Even though hata Azam naye, umenielewa, sasa hivi kidogo kabadilika, lakini zamani miaka ya nyuma Azam mtu kama Tepsi Evans angeendelea kuwepo ndani ya club, umenielewa? Wakina Kevin Friday walipewa muda, walionyesha uwezo, walipewa muda, baada ya hapo ikabidi waonyeshe mlango wa kutokea, si ndio? Kwa hiyo kama kiujumla mzawa una uwezo na mzawa una uwezo wa kupambania namba, basi si okay, unaweza kupata nafasi ya kuendelea kucheza.
Kwa hiyo kutupia TFF lawama kwa hili kuongeza idadi si sawa.
Kuongeza idadi sio sawa, umenielewa? Sio sawa kabisa, na ndio maana hakuna ligi ya wachezaji wa kigeni kama Uingereza, umenielewa? Na washa set standard ili kusudi uweze kucheza kwenye ligi yao. Cha kwanza una nafasi timu ya taifa, lakini pia huo unatoka katika nchi 70 bora kwenye FIFA ranking, umenielewa? Unaweza ukawa usiwe bora, kwa mfano kama kwa scenario ya Samatta ilibidi atumie njia ndefu ya kuzunguka, lakini ukitaka upate call up, umenielewa, ndani ya uwezo kucheza ndani ya ligi kuu soka nchini Uingereza inabidi utoke katika nchi 70 bora, na hiyo nchi 70 bora maana yake ni nchi ambazo wanajua kabisa kama mchezaji anatoka katika nchi 70 bora, maana yake ni mchezaji ambaye ana uwezo, hata kuja goigoi, ni mchezaji ambaye anajitambua na anatamani kucheza zaidi na zaidi. Kwa hiyo tumedemand ubora wa wachezaji wa kigeni, wakija hapa maana yake wanaongeza chachu pia kwa wazawa. Ni rahisi kupambana pale unapoona una changamoto. Nasema ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. Tupate ugumu tuweze kujua tunafanyaje kuweza kutoka katika hiyo changamoto. Lakini kuilaumu TFF kuhusiana na timu ya taifa, timu ya taifa ni jambo kubwa sana, si ndio Musa?
Yeah.
Yaani sio la vilabu tu peke yake. Yaani inabidi ikae nchi kabisa, tuje kabisa tuweze kudiscuss. Kuna swala zima falsafa, umenielewa? Makuzi, wachezaji, behavior yao, umenielewa? Tunaweza tukasema kwamba tunataka tuiboreshe timu ya taifa, labda tucheze mfumo huu, vimo na mila viruhusu.
Sawa, tuna.